Kumbe unanifuata nyuma nyuma. Una shida gani we msichana? Mpaka uone tumefukuzwa wote?
Yaani kwa jinsi unavyotoka baru, kama yule sio mama yako. Uoni huruma kabisa mama yako kufukuzwa nyakati hizi? Njoo upambane na dadi, njoo uzungumze naye. Nilijua kwamba nyinyi mna nguvu zaidi. Niliwaambia huku mnakoelekea mnajitafutia matatizo. Angalia mama yako maskini. Amekaa analia sasa hivi. Ameshafukuzwa nyumbani. Anaelekea wapi usiku huu? Nenda kamsaidie mama yako. Huu ndo wakati wa kujionyesha kwamba wewe kweli una uwezo na nguvu. Mbona umekaa unakimbilia ndani? Ndio unachonishangaza.
Nilishalijua lengo lako tokea zamani. Nilijua kabisa hakuna unayempenda katika hii nyumba. Heti mama yangu. Wewe mbona ulikuwepo pale? Mbona hukumtetea? Si mwanamke yule? Na wewe si mwanamke? Lakini wewe ndo adui wa kwanza wa mama yangu. Ulikuwa unataka kutuona tukiwa hatupo katika hii nyumba. Unataka kumleta mama yako eh? Kwa taarifa yako, mama yako hatoingia katika nyumba ya mwanamke mwenzie. Mpe taarifa yake akatafute mume wake. Alichiti huko zamani basi.
Ngoja nikwambie wewe, chokoraa damu. Mimi mama yangu hana mpango wa kuja kuishi hapa. Amekosa nini? Ana kila kitu anachokitaka. Tuna nyumba nzuri, usifikiri sisi tunaishi katika andaki. Hapana. Wewe tokea umezaliwa, hii ndio umewahi kuiona kama nyumba yako nzuri zaidi kwa sababu hujatembea. Na ujinga uliokujia kichwani wewe na mama yako. Mngekuwa mmeenda shule, haya yote yasingekuwa yanawatokea kwa sababu mngekuwa busy katika kufanya kazi na sio kufanya upuuzi. Nenda kamsaidie mama yako huko aliko. Hana hata senti 5.
Lakini mimi nilijua ukishakuwa mtu mzima haya mambo ya vita vita haya yanakuwa hayapo. Lakini sijui kwa nini katika familia yangu. Nimejaribu sana kuwasihi, nimejaribu sana kuongea nao, lakini wanaonekana ni watu ambao wameshaamua maisha ambayo wameamua wenyewe. Mama yangu naye amekuwa mjeuri kupita kiasi. Nilitegemea labda angekuwa anamsikiliza ule mzee, hii yote asingetokea. Vita za nini? Watu wazima badala ya kula mafao ambao wanatafuta wana kazi ya kukaa na kuanza kugombana.
Nataka kujua ili basi linavyosafiri hivi usiku litaingia mpaka saa ngapi katika kijiji cha Nyakubondo?
Kwani mamdogo wewe ni mgeni katika hizi safari? Mamdogo, basi linawasha moto, basi linajipepeta, basi linapangua njia. Masaa 6 tu tupee kijiji cha Nyakubondo tumeshaingia. Lakini pia mamdogo hujanipatia pesa yangu.
Kwani kaka una shida gani? Si nimeshakwambia nitakupa pesa yako. Unaniona kama mimi ni mtu ambaye anaweza kukimbia na hivyo vichenji vidogo?
Wanaovaa vizuri mamdogo siku hizi ndo wezi. Wanaingia wanakuja kujidai kama vile ni watu wa heshima, kumbe hawana maana yoyote. Angalia watu wangapi ambao wameibiwa na watu waliovaa vizuri. Mtu ananyonga mpaka tai, lakini kumbe cheche, mwizi tu. Hakuna heshima lile jumba. Kwa hiyo mamdogo, usini anza kunipayukia payukia hapa huko ofisini kwangu. Mimi ndo ninayeamua utoe nauli wakati gani, na mimi nauli yangu naitaka, na utanipa na ya usumbufu, kwa sababu we mamdogo umeingia huku kwenye gari lakini ni msumbufu sana.
Hivi mbona unaongea sana? Unaongea sana mpaka unauzi. Jamani, nahitaji niweze kupumzika, niweze kufikiria vizuri. Nauli yako nimeshakwambia nitakupa. Umesikia we kaka? Nenda kakae. Jamani, hawa vijana wa sasa hivi sijui wana matatizo gani. Wakishaweka tu huo upanga kama wa kukatia mahindi hapo juu kichwani, basi wanajiona wamemaliza. Wanaweza kumtusi mtu yoyote muda na wakati wowote. Mimi nafanana na mwizi?
Oya, mamdogo, usinizingue eti. Usinizingue, ni pesa yangu hiyo. Unaanza kuniambia vijana wa sasa hivi. Wewe ulikopo wapi ukazaliwa zamani? Mbona huko umepanda basi? Wenzako wanatembea na magari yao wanaendesha huko. Wewe umekuja kukamata kibasi tena cha usiku naelekea Nyakabondi. Kijiji gani kile? Kijiji kimepauka kama nini? Halafu unataka kuniletea jeuri? Mamdogo, mamdogo, mtoto wako umemwacha nyumbani. Hapo umekutana na watu wazima wenzako. Nitakupausha sasa hivi, sinzingue mimi.
Basi na we kaka, hebu nisamee. Nimeshakusikia, nimekuelewa. Pesa yako nitakupa. Huko nilipoiweka ni mbali sana kuweza kuitoa.
Kumbe unajua kuongea vizuri eh? Unajua kuongea vizuri lakini mpaka utikiswe. Nenda kuna choo kule. Kama umeficha kwenye mapensi nyanya huko ndani ndani, nenda kauchubue, utoe pesa yangu huko. Sije kang'ang'ania sana ikapata nuksi.
Mama, ulikuwa unabishana na nani? Unajua mpaka nimeamka nilikuwa nasikia sauti zenu.
Nani mwingine zaidi ya huyu mwanamke mshirikina jamani? Eti anakuja ndani kwangu niweze kumpatia hifadhi leo hii baada ya yote yale aliyonifanyia. Sia kidudu mtu anasubutu kabisa kuja eti na kuanza kuniambia nisahau baada ya shida zote alizonipitisha. Anajua yeye ni mpaka mimi nilikataliwa kuweza kuajiriwa kwa sababu alisema mimi nilitaka kumchukulia mume wake. Watu wakaniona ni mtu mbaya, nisiyekuwa na utu, ninaweza kuiba hata mume wa rafiki yangu.
Mimi sijaelewa kitu kimoja mama. Kwa nini aje huku nyumbani kwetu? Amekuja kufuata nini? Na kwa nini usiku? Ameshaanzisha vita tena huku alikotoka eh? He, jamani. Huyu mama mdogo Sia si anasema kwamba mume wake sio mkorofi. Imekuwaje akafukuzwa usiku? Manake mpaka anakuja huku ni kwamba amefukuzwa. Hapo ndo unaposhindwa kuelewa vizuri. Nini kimetokea?
Sijataka kwa kweli kujua hata ni nini kilichotokea. Anakijua mwenyewe katika kichwa chake. Mimi sitaki kumuona karibu na mimi. Si amenipitisha katika shida nyingi sana. Sia ni mbinafsi. Hakuna mtu ambaye anampenda. Sia anajifikiria yeye tu. Na akishapata yeye, hao wengine wote anaona kama takataka. Nadhani kitu kingine anachokithamini labda ni watu wake au familia yake. Lakini mtu mwingine hapana. Sia ana roho mbaya. Kwa hiyo mimi sijali wala sitaki kujua chochote kuhusiana na yeye.
Sasa tuseme nini? Haya mama, twende zetu tukalale. Mwache endelee na safari zake. Labda atapata mtu mwingine wa kuweza kumsaidia huko mbele. Hatuna haja ya kuumiza kichwa kwa sababu yake. Kiukweli hata mimi urafiki wenu ulikuwa siutaki, kwa sababu ulikuwa unamsikiliza sana, yaani ulikuwa kama mtumwa wake. Twende tukalale mama, ni usiku sana. Mzee angenisababishia matatizo yule. Aliniambia kwamba mke wake hayupo, mke wake hawezi kutembea, ana matatizo. Kumbe alikuwa anadanganya. Alitaka ali tu damu basi, alafu akaniacha hapo. Mimi nimeshambuliwa mangumi, nimepigwa makofi. Ah, jamani nitaendaje nyumbani? Daflora ataniua. Daflora ataniua. Hey, na Ruth naye hawezi hata kunitetea. Ah, jamani pesa zimeniponza jamani. Pesa zimeniponza.
Unataka mimi nikuue jamani, nipate kesi?
Na sasa kama hizo atakuwa amerudi. Bora hata ningelala. Basi hata angenipa nguo zangu yule mwanamke mjeuri kama nini.
Hebu niachie bwana, niachie.
Kwa nini unahangaika namna hiyo? Ina maana mimi sikuridhishi? Yaani unatoka kabisa unakuja kutembea na vitoto, tena vitoto vidogo. Huyo si sawa na mjukuu wako wewe. Yaani ningekakamata vizuri, ningekusaidia kukaponda ponda mpaka kakome. Nimeshakwambia we baba, ulinioa mimi wa kazi gani? Damu inachemka, huna hata nguvu za hivyo. Lakini kwa vitoto vidogo wewe kazi ni kukimbizana na vitoto vidogo, ukae ukatulia. Unataka sasa hivi nikutangaze, nikutembeze hivyo nilivyokukuta? Wewe ni mtu wa namna gani wewe? Huna akili.
Lakini wewe si nilikuacha pale nyumbani? Nilikwambia ukachume mchicha ili tuweze kula. Wewe kwa nini unanifuatilia na kazi zangu? Jamani, mimi wewe sikutaki. Wewe ni mke wangu, usijakataa. Nilikuoa, nilifanya bahati mbaya ili Alberto nisije nikakaa mwenyewe nikapata ule uzee wa kufa haraka. Sasa kwani nilikuambia unifuate kila mahali? Mimi hivi vitoto ndo navipenda, vitoto bado vidogo hivi.
Sasa kuanzia sasa hivi na mimi nitakuonyesha wewe mzee action. Nitakuonyesha namna gani ambavyo mimi naweza nikachanganyikiwa. Nitaleta ka kijana pale nyumbani na hautoniambia kitu chochote. Mwangalie ndevu zake zilivyochachamaa. Utasema fagio la kufagia chooni. Alafu kababu kamekaa kamekakamaa kabisa. Yaani unaharibu wajukuu wako. Hao si wajukuu wako. Nakwambia katika toto nikikakamata tena, utakuja utaniambia. Na lazima nikafuatilie nijue kanakaa wapi. Unakuja kuleta ujinga hapa. Eti ulinioa kwa sababu ulifanya makosa. Hayo makosa uliofanya ulikuja kunitoa nyumbani kwetu nije kwako kufanya nini? Ulisikia mimi ni mpishi wa michicha.
Hivi unajua unayemtishia ni nani? Mimi ni mume wako, ni mume wako Hilda. Wewe sio mimi, hujanioa mimi, nimekuoa. Hukuja kwetu kunilipia mahari, mimi nimelipa mahari kwako. Sasa ulete iko kikijana pale nyumbani nije nikinyoe ndevu na chupa. Unataka kuleta ujinga hapa. Kwanza umeshaniharibia taratibu zangu. Unajua hii hoteli nimelipia shilingi ngapi ili niweze kukizagamua kale katoto na kalikuwa tayari kabisa kabisa. Umekuja umeharibu mipango yote. Hebu ondoka bwana.
Nakwambia Justin ni lazima ajue. Ajue kabisa mjomba wake vitu anavyovifanya. Yaani anafanya vitu vya aibu. Wewe wakwenda kuruka na vitoto. Kwanza nimekuja hapa na kupoteza muda. Utakuja kupata magonjwa wewe na sitokuhudumia.
Ah, kaka Robert. Shikamoo. Unajua kaka, tulikuwa tunaenda kulala sasa.
Nilikuwa nahakikisha kwamba milango yote imefungwa kwa sababu hapa hakuna mlinzi kwa sasa.
Marahaba Cindy, hebu niambie, ni nini kimetokea huku nyumbani? Manake baba amenitumia ujumbe ambao kidogo umenitisha. Kuna vita gani zinaendelea?
Kiukweli kaka Robert, sijui hata nisemeje. Ni kwamba baba aliweka masharti hapa nyumbani kwa sababu Mama Si alikuwa anawanyanyasa wafanyakazi. Akamtoa mfanyakazi na pia akamtoa yule mlinzi wa getini. Akamwambia mama na Rian wafanye kazi nyumbani. Lakini sasa wao wakaenda kutafuta mfanyakazi wakamwajiri, akakaa pale getini. Sasa sijui mfanyakazi amemwongelesha baba vibaya kwa ninavyosikia. Badi baba akampiga. Hicho ndo ugomvi mkubwa.
Unadai kwamba mfanyakazi alimwongelesha baba vibaya? Mfanyakazi anawezaje kumwongelesha mzee mwenye nyumba vibaya? Na mama aliwezaje kumleta mfanyakazi hapa nyumbani bila kumpa taarifa baba? Mbona mambo mimi siyaelewi? Unajua tatizo, baba ameshaona kabisa kama hapa nyumbani watu wanamdharau. Na sidhani kama hiki kitu kinaweza kuamuliwa kwa sasa. Yuko wapi mzee?
Yuko chumbani kwake na kwa kweli ana hasira sana. Ni afadhali umekuja ukaongee naye. Unamjua dadii akiwa na hasira namna anavyokuwa. Hapendi kukasirika mara nyingi, lakini anapokasirika, nyumba inawaka moto. Hapa Rian yuko juu, amejifungia, anaogopa hata kutoka. Mama sijui alikoelekea. Baba amemfukuza na sijui kabisa yuko katika mazingira gani. Na alivyoondoka, hajaondoka na kitu chochote. Sidhani kama hata pesa anayo.
Sijui kwa nini mama yangu atakagi kujifunza. Sijui ni kwa sababu gani anapenda yani kila wakati hii nyumba isiwe na amani. Kila wakati moto uwake. Sasa swala la kufanya kazi za nyumbani hilo ni swala la kuanza kukaa na kupigishana kelele. Swala la kufanya kazi za nyumbani ni swala la kukaa na kuanza kugombana na dadi. Wana kazi gani nyingine wanayoifanya? Sioni kazi anayoifanya mami, wala sioni kazi anayoifanya Rian. Hii ni nini sasa? Ngoja nikamfuate dadi niweze kuongea naye.
Mume wangu umerejea mapema. Umefanikiwa kupata huduma? Jino wamelitoa ama wameliziba?
Nazitoa wapi hizo nguvu za kwenda kung'olewa ama kuzibwa jino? Kiukweli hata hilo jino lenyewe limepona. Mke wangu, unakumbuka yale niliyokuwa nakueleza kuhusiana na Moana na yule Firauni yule mwanaume? Ni kweli kabisa. Leo nimekutana na mwanamke wa yule mwanaume. Nimemuuliza maswali. Yule jamaa ameoa, tena ameoa kwa ndoa ya kanisani kabisa. Alafu anakuja kumdanganya Moana hapa. Na Moana na ujanja wake wote anadanganywa na boya kama yule. Au kisa anavaa masuti ya ajabu ajabu.
Mume wangu, hebu twende taratibu. Umeongea na mke wa huyo jamaa? Wewe umejuaje ni mke wa huyo jamaa?
Unakumbuka siku zile mimi nilikwambia kwamba nimewakuta wakiwa wanakimbia kimbia huko barabarani? Nilishika sura yule mwanamke. Na leo wakati naenda pale kwenye kung'olewa jino katika foleni, nikamwona yule mwanamke. Nikasema kwa nini nisikae naye? Nikaanza kumuuliza maswali hapa na pale. Akawa ananijibu, mke wangu, Moana yuko katika hatari. Kwanza anatembea na mume wa mtu. Na pili, huyo jamaa sio mwaminifu.
Mume wangu, tunamwambiaje sasa Moana? Kwa sababu Moana anaonekana amependa. Tunawezaje kwenda kumwambia jamaa yake sasa hivi ni mtu mrongo? Mimi nadhani nimempa assignment moja ya kumchunguza huyo jamaa. Nadhani tumpatie hii wiki aweze kulitambua mwenyewe. Lakini sisi tukimwambia itakuwa ni shida. Sidhani kama anaweza kutuelewa. Hebu nipe kwanza muda wa kufikiria.
Mke wangu, mimi nakuheshimu na ninaheshimu maamuzi yako. Lakini kiukweli kama sidhani kama nina muda wa kufikiria. Moana inabidi amjue huyo mwanaume. Atakuja kujisababishia matatizo. Huyo mke wake akimkamata, akimwagia maji ya moto dadangu. Hapana. Siwezi kumwacha dadangu akaingia katika shimo. So, I'm very sorry. Lakini imenibidi nifanye. Mama yako amezidi kunipanda kichwani. Kila ninachojaribu kumwambia, hakuna kitu chochote ambacho anaweza kunisikiliza. Mama yako yani amekuwa ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Nataka ajifunze. Nataka atambue kwamba mimi ninapotoa kauli yangu inabidi iheshimiwe. Nimemfukuza mama yako Son.
I'm very, very, very sorry. Sina kingine cha kusema zaidi ya hiko.
Daddy, mimi nasikitika mama kufanya mambo kama haya ya binti mdogo. Kiukweli kama kungekuwa kuna kitu kingine ambacho ningeweza kukusaidia nacho, ningekusaidia baba yangu. Lakini kama mwanaume wa nyumba umefanya kitu ambacho ni sahihi, kwa sababu mama anatakiwa aelewe na asivuke mipaka yake. Lakini mama yangu haelewi hilo. Amekuwa ni mtu ambaye muda wote anahitaji vita. Nimekuja hapa kukuona na kukuuliza, how are you dad?
I'm fine, son. I'm very much fine. Lakini mama yako hayuko katika hii nyumba. Mama yako amekuwa akinikosea adabu. Mama yako amekuwa akinibeba ujinga. Wakati mwingine naongea wananichukulia kama vile huyu mtu hawezi kufanya chochote. Nimekuwa nikivumilia kwa muda mrefu na wewe pia unajua hilo. Robert, hiki ni kipindi cha mimi kuchukua maamuzi kama baba yako, na ninaomba unisamee kwa yote nitakayokuwa nayafanya, kwa sababu nataka mama yako ajifunze.
Kiukweli daddy, ningekuwa sikujui, ningesema ni mkorofi. Lakini kwa sababu nakujua na nawafahamu wote vizuri, ndio maana naweza kusema baba, unaweza kuendelea vile ambavyo unataka kufanya. Mama amevuka mipaka, na kwa hili inabidi akuombe msamaha. Sijui ni wapi alipo, lakini natumaini pia huko alipo yuko salama, na natumaini atajifunza. Tuombe hivyo.
Wewe ngangamfu mwenye mdomo wenye meno makali, umesimama hapo unaniangalia, unataka nini? Kuniibia? Eti ngangamfu, una mifupa mikavu, tembea kama spoku za baskeli. Wewe huna kwenu. Wewe hata ukifukuzwaje huwezi kuondoka. Wewe sasa ndo kibubu cha mke wangu.
Yaani kumbe wakati wote unanichukia ni kuhusiana na iko kibubu. Ni kwa sababu mama ananipaga vipesa. Sikiliza nikwambie wewe kababa. Lakini wakati ninapokupigia, mbona wakati unakula usemi kama mimi ni ngangamfu? Kama mimi ni spoku za basikeli? Kwani hicho chakula kinakuwa kimepikwa na nini? Uliona tairi la basikeli likisonga ugali? Si mkono wa binadamu? Alafu wewe kababa, sijui una matatizo gani na mimi. Mimi mbona sina matatizo na wewe? Mimi nimekuja tu kufanya kazi.
Kazi gani utafanya wewe? Ni kazi ipi unayoijua? Kazi gani? Kuna kazi hapa? Ushawahi kuona mtu anafanya kazi kwenye matakataka? Unafanya nini? Unafagia takataka wakati zinarudi takataka. Wacha nikwambie, wewe ni mshirikina mwenye meno marefu. Hutaki kuondoka kwa sababu kwenu kuna kiangazi, kuna njaa kali.
Yaani wewe kababa, najua unanichukia kwa sababu upate pesa za Kongo. Yaani mimi ningekuwa ni mchawi, ningekumwagia huo uchawi wa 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 ukakusambaratikia ukaacha pombe. Kwa sababu sasa kababa wewe unajikojolea hadharani. Yaani mimi nimezoea kuona watoto wadogo wakikojoa, lakini sasa hivi naona kababa kamtu mkazima kamejitindilia kakikojoa barabarani. Au nataka niseme oi, oi, ananibaka. Waje wakukata hiyo shingo.
Mimi nibaka kitu gani? Kuna kitu gani cha kupaka hapa? Nibake ukuni, ubao wa matangazo. Mimi nianzane na kazi ya kuanza kusumbuana. Pa kushika ni wapi? Nije nishike macho, maana ning'ofue huko hata na macho yenyewe.
Haka kababa kana madharau, ukakaangalia kenyewe. Kana kichwa kirefu lakini hakina akili. Makamasi tu yamejaa huko kwenye hiyo kichwa. Wacha niondoke zangu. Haka kababa katakuja kuniletea shida mimi.
Njoo hapa. Mbona unaondoka wakati sijamaliza? Kwanza hapa mgongoni kama kuna kitu kimening'ata, meno marefu mpaka yanatoboa mgongo. Mwangalie. Utasema kakijiti kakuni kanatembea. Unaenda wapi? Nipe sasa nauli yangu mwanamke, usitake kunipotezea muda. Hiyo nauli unakaa nayo ni hela baba yako hiyo. Au unataka nikuchape makofi mawili matatu hivi?
Jamani, naomba nikatoe hapo, nikatafute mpesa, Tigo Pesa hapo niweze kukupa hiyo nauli.
Mama, nitakufinyanga, nitakukamata kama kababu, nikunyonge mpaka uweze kushika adabu. Kuna M-Pesa na Tigo Pesa huku machakoroni. Huku machakani kuna M-Pesa na Tigo Pesa. Mama, usitake kuniletea mchezo, hiyo pesa ni ya kwangu. Nimekutembeza usiku mzima na kupeleka hata mahali ambapo sipajui. Alafu nataka kuniletea ujeuri. Mama, nitakufirimba.